Boomplay. Kuna wengine wanafahamu na wanatumia Boomplay, lakini kwa wale ambao wasiofahamu nitakupa elimu ndogo tu ambayo ukisikia Boomplay usishangae sana. Boomplay ni moja kati ya platform ambayo inauza kazi za mziki za wana muziki, kwani ukiingia humo utakutana na nyimbo nyingi sana za wanamuziki ambao wamerekodi na wameweza kuziweka katika akaunti zao ambazo zinapatikana katika platform hiyo ya Boomplay. Hiyo inamaanisha kwamba Boomplay ina wasanii wengi wengi sana duniani ambao wanatumia mtandao huo. Sasa jambo la kushangaza hapa Tanzania kuna wasanii wengi sana sana. Kwa mfano kuna msanii Diamond Platnumz, kuna msanii Alikiba, kuna msanii Rayvanny, kuna Marioo, na ukiangalia wasanii hao wote wanafanya vizuri sana sana katika mtandao wa Boomplay. Lakini jambo ambalo limewashangaza wengi sana siku ya jana, mtandao huo umewacha wasanii hao wote na umemchagua msanii Harmonize kuwa kati ya msanii ambaye wametumia cover ya picha yake ya albamu ya High School kama kufanya sponsor. Na katika sponsor nitakupa elimu kidogo sana. Sponsor ni matangazo ambayo yanapatikana aidha katika YouTube au pia katika platform yoyote ile. Unaweza kukuta kitu kimeandikwa sponsor. Yaani hivi, kama una akaunti yako ambayo unataka iwe kwa haraka, basi utatumia ngoma yoyote ya msanii ambaye ana trendi ili watu wanapoona picha ya msanii huyo waweze kufuata akaunti yako. Kwa hiyo wewe utafanya sponsor ile itarun sana katika platform kubwa kubwa, kwa mfano Instagram, na watu wengi itawafikia. Mwisho wa siku utapata mashabiki wengi sana. Sasa mtandao wa Boomplay imechukua picha ya msanii Harmonize kufanya sponsor. Hiyo ina maana kwamba mtandao huo umetumia jina la msanii Harmonize kutafuta mashabiki katika platform ya Instagram. Kwa nini imchague msanii Harmonize? Kwa sababu msanii Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa ana trendi sana na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia msanii Harmonize. Kwa hiyo ili wao akaunti yao ikue, lazima wachukue jina la msanii ambaye ana trendi sana katika mitandao ya kijamii na katika platform kubwa kubwa kama YouTube na Google. Hili ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize, na bila shaka amepewa mtonyo wa kutosha ili cover yake itumike kama sponsor na platform ya Boomplay. Na jambo hilo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwani ni kwa mara kwanza na ameteuliwa kuwa msanii Harmonize. Wamewachwa wasanii wengi kama kina Diamond Platnumz, Alikiba, Rayvanny, wote wamepigwa na chini, lakini msanii ambaye amechukuliwa ni msanii Harmonize, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye yuko katika chati iliyo kubwa sana sasa hivi za kimziki hapa Bongo. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji na mdau wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho Boomplay wamekifanya kwa msanii Harmonize? Mimi nataka udrop comment yako chini na unaambie hii imekaaje kaaje, kwa sababu Tanzania kuna wanamziki wengi ambao wanafanya poa, lakini wote hawa wameachwa na kuchaguliwa msanii Harmonize. Bila shaka Harmonize amezidi kuwa mkubwa, jina lake limezidi kuwa kubwa ndani na nje ya Tanzania. Basi sitaki niongee sana, nataka wewe ambaye umeendelea kufuatilia The One Official udrop comment yako chini, bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa The One Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. The One Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya The One Official. Naamini.